Dhambi na mauti hazina nguvu juu yako. Na ndio maana ile Warumi 8 ule mstari wa kwanza anasema, sasa basi hakuna hukumu juu walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya uzima iliyo katika Kristo Yesu imetuweka huru, imetuweka huru, imetuweka huru. Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, ile sheria ya ufufuko wake inatufanya kuwa sisi pia wazima katika Kristo, lakini sisi wafu katika hali ya dhambi. Hakuna tena dhambi. Dhambi isiwatawale tena nyinyi, kwa sababu Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Tunapokumbuka kufufuka kwake Yesu, kumbuka ya kwamba ni ushindi juu ya dhambi na mauti. Dhambi haina nguvu tena. Kumbuka tuliangalia historia ya anguko la mwanadamu, tukaona katika karne zote zile, katika vizazi 62 kuanzia Adamu mpaka Yesu anazaliwa, bado uovu ulikuwa umeenea. Walijitahidi kwa nguvu zao zote kuacha dhambi, lakini hakuna aliyeweza, hakuna aliyeweza. Hata wale wachache waliojitahidi kumtafuta Mungu na kumlingana Mungu, ni kwa sababu ya neema Mungu alikuwa anaifunika juu yao, lakini kulikuwa hakuna, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa bado hayupo ndani yao ili aweze kuwasaidia. Wakishia katika dhambi, haki na hukumu. Yupo Yesu Kristo mtenda miujiza aliyofufuka, yu hai hata sasa, hayupo kaburini, hayupo kaburini. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 mpaka 57, naomba tusome hiyo. Wakorintho wa kwanza 15 55 na 57. Anasema hivi, uko wapi ewe mauti kushinda kwako? Uko wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni Torati. Torati ilipokuwepo, dhambi ikaingia, dhambi ikaingia. Kulikuwa hakuna tena nguvu, kwa sababu funguo za kuzimu na mauti zilikuwa zinawatawala wanadamu. Yesu aliposhuka chini zao, jana tulijifunza ya kwamba Yesu alishuka chini akaenda kabisa kuchukua funguo za kuzimu na mauti zikawa mkononi mwake, akaenda kutangaza kule ushindi ya kwamba yeye ameshinda, amekufa na yuko kule, ametangaza ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti. Mauti haina tena nguvu, kwa hiyo usikae tena katika hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ilileta mwanadamu katika kifo, lakini Kristo alileta uzima milele. Kupitia Adamu dhambi iliingia, lakini kupitia Kristo uzima milele umeingia kupitia ufufuko. Kupitia sisi tunapokumbuka juu ya kwamba mlango wa neema uko wazi, uko wazi. Sasa hatuendi tena, tunaenda tena uzimani. Kifo inakuwa ni sehemu tu ya kutoka katika ulimwengu huu na kwenda kukaa pamoja na Baba, na kwenda kukaa pamoja na Baba. Wafilipi 1:23 Paulo anasema natamani nikae pamoja na Baba, nikae pamoja na Kristo, nikae pamoja na Kristo. Kwa sasa hivi tena hatupo tena katika hali ya dhambi. Tunapoondoka hata baada ya maisha haya, tunakuwa na tumaini, si tena kama wale watu wasiokuwa na tumaini, si tena kama wale watu wasiokuwa na Mungu, kwa sababu Yesu amefufuka. Kama Yesu asingefufuka, isingekuwa na taraja, taraja lisingekuwako tena, isingekuwako, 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 isingekuwako. Uthibitisho wa wokovu wetu, uthibitisho wa wokovu wetu. Warumi 4:25 tuisome hiyo na Waebrania 9:12. Warumi 4:25.
Warumi 4:25 inasema, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Waebrania 9:12.
Waebrania 9:12 inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu Kristo ni uthibitisho wa wokovu wetu. Yesu aliteseka, ikawa amejitoa kafara kwa ajili ya upatanisho wa dhambi za ulimwengu na kumpatanisha wanadamu na Mungu. Kwa hiyo kwa kitendo cha kufa na kitendo cha kufufuka kwake, ufufuko wake unaashiria kwamba Mungu Baba ameikubali sadaka hii aliyoitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya wewe, kwa ajili yangu. Kwa hiyo ufufuko wake unaashiria Mungu kukubali ile dhabihu iliyo takatifu sana, iliyo zaidi ya dhabihu zote. Yesu Kristo, damu yake ya thamani ambayo alitoa mwenyewe kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya ukombozi wako. Usiwe tena katika hali ya dhambi, usiwe tena na mashaka.
Usiogope kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Usiogope katika hali unayopitia. Yamkini unapita katika mazingira magumu, lakini mwamini tu Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Usiogope, usiogope. Mwamini tu, mwamini tu. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Lakini pia tunayo ahadi ya ufufuo wa hata baada ya maisha haya tutafufuliwa tena, tutafufuliwa tena. Kufa kwake Yesu kunatupa tumaini jipya ya kwamba hata sisi pia atatufufua kwa Roho wake anaishi ndani yetu, kama vile alivyomfufua Kristo, na sisi pia atatufufua, kwa sababu kwa kufa kwake Yesu ndiyo amemruhusu Roho wake Mtakatifu akae ndani yetu, na yeye Roho Mtakatifu ndiye atakayetufufua pia. Kwa sisi tunalo tumaini ningali tuko duniani hapa katika maisha haya, ya kwamba haya maisha yanapita tu, kwa ufufuko wake Yesu, na sisi pia tutafufuka jinsi hivyo hivyo. Yeye aliyekuwa ni limbuko, ndiye limbuko walio hai wa milele. Yeye alifufuka akiwa ni limbuko la kwanza kwa walio hai na walioamini. Hata sisi pia tutakuwa hivyo hivyo, tutaishi hivyo hivyo kama yeye alivyo, na sisi tutakuwa hivyo hivyo. Yohana 14 mstari wa 17, kwa kuwa mimi ni hai nanyi mtaishi, nanyi mtakuwa hivyo. Yohana 14:19. Wathesalonike wa kwanza 4 na mstari wa 14, neno la Mungu linasema kama tukiamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, hivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja nao. Hata sisi tulioko hapa siku moja tutaondoka, lakini hatutaondoka tu, tutakuwa na tumaini, kwa sababu pia kama vile Yesu alivyofufuka na sisi pia tutafufuka, na sisi pia tutafufuka. Si tu hiyo, tutakuwa na tumaini hata tunapoondoka hapa, bado tutakuwa pamoja naye, bado tutakuwa pamoja naye. Nguvu za mauti na kuzimu hazipo tena katika wale wanaopotea, wale wanaokufa bila tumaini, wenyewe hawana ile tumaini tulio nalo sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo hakina nguvu tena. Usiogope kifo, usiogope kifo, kwa sababu kifo ni sehemu ya kutoka katika ulimwengu huu na kwenda kuishi pamoja na Baba na kuja kuishi na Kristo. Huko ndiko kuna tumaini la milele. Huko hakutakuwa na shida yoyote. Huko kutakuwa kuna tumaini, mateso na kila namna hata kuwako. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Na hiyo ndiyo asili na hiyo tumaini kuu la ufufuko wa Yesu Kristo. Hayupo kaburini, yupo hai, yu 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 hai. Yesu ni limbuko la waliofufuliwa. Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 20 inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala. Na sisi siku moja tutalala, lakini hatutalala kama wale waliopotea, kwa sababu Kristo ametutangulia kama limbuko walio hai, na sisi pia tutakuwa pamoja naye, tutakuwa pamoja naye, tutakuwa pamoja naye. Uzao wote wa kimwili, uzao wa Adamu unapita kupitia kifo, lakini uzao wa rohoni ule uzao wa rohoni unapita kupitia Kristo, kupitia Kristo. Katika mwili huu wa nyama tunaoona ambao tutakaozikwa hapa, wenyewe unapita kupitia kifo, lakini ule utu wako wa ndani, ule utu wako wa ndani usioonekana, ambao ndio roho yako wenyewe unazaliwa upya na kupita kupitia Kristo. Kwa kufa kwa Kristo nao tumaini, nao tumaini. Kwa kifo cha Kristo kinatupa tumaini pia. Wewe ambaye ndio mimi, ambaye ni mtu wa ndani, ambaye si huu mwili huu, huu mwili siku moja utaharibika. Nitapokuwa nimeondoka duniani hapa, nitalala kama walivyolala wengine, lakini mimi silali katika kama wengine, nitalala katika tumaini, ikiwa tu tutadumu katika tumaini la kumwamini yeye, la kumwamini yeye, la kumwamini yeye. Wale walio ndani ya Kristo hawatakumbwa na kaburi la milele, watashinda pamoja naye, watashinda pamoja naye. Warumi 8 mstari wa 11 anasema, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu ataifufua pia miili yenu kwa Roho wake akaaye ndani yenu, kwa Roho wake akaaye ndani yenu. Dhambi imebatilishwa, hukumu, hakuna tena hukumu juu yetu sisi, kwa sababu Kristo yeye ndiyo amana yetu. Wokovu umekamilishwa katika yote, wokovu umekamilishwa, kifo kimevunjwa, lakini pia tunao hakikisho la uzima wa milele. Ingawa tunaishi duniani, lakini tunao uzima wa milele tayari uko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza 1:3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa neema zake nyingi alitujalia upya katika tumaini lililo hai kwa kufufuka Yesu Kristo katika wafu.
Kufa kwake Yesu kuna maana gani katika maisha yetu? Tukiwa tunamalizia hizi dakika chache. Kufa kwake Yesu kuna maana gani? Wewe uliokata tamaa, wewe uliokata tamaa, kama kaburi alikuweza kumfunga Yesu asifufuke, hata katika yote unaopitia bado liko tumaini. Hata katika yale mapito unaopitia, pengine hakuna mtu anayejua ila ni wewe peke yako. Nasema mchungaji, hujui tu, hujui unaopitia, hujui unaopitia. Ndio, ni kweli sifahamu, lakini Yesu anajua, Yesu anajua, Yesu anajua. Yesu aliyokaa kaburini akawa katika mwili huu wa udhaifu na katika hali ya maumivu, anajua pia, anajua pia, kwa sababu pia yeye pia akapitia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Isaya 43 mstari wa 19 anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji hata jangwani. Huyu Yesu huyu, kama kaburi alikuweza kumshika hata katika haya aliyopitia, anasema tazama, atafanya jambo jipya ambalo utalifahamu. Jambo jipya litachipuka ambalo liko nje ya fahamu zako, liko juu ya uwezo wako wa kufikiri, liko juu ya uwezo wako wa kibinadamu, liko juu ya watu unaowatazamia kwamba watakusaidia, liko juu ya watu ambao unawafikiria kwamba wana uwezo na nguvu katika macho yako ya nyama, lakini anasema nitafanya jambo jipya, litachipuka jambo, litafanyika, atafanya mito ya baraka, mito ya maji jangwani, pale ambapo jangwa tunajua ni kavu, hakuna miti, hakuna mimea ya kuvuta upepo, lakini anasema ya kwamba yeye atafanya jambo jipya, kama vile Meriba pale ambako alipoweka maji yakatoka katika mwamba, ndipo ambapo atafanya jambo jipya. Katika Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 17 utaona iko kisa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Yesu aliyofufuka, ndio Yesu ambaye alikuwa mwamini. Hata kwa wale walioumizwa, Mungu bado anafufua. Hata katika wale waliokata tamaa na ndoto zilizofifia, ukasema mimi sasa siwezi tena, siwezi tena kufanikiwa, mahali nilipofika hivi siwezi tena, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Yesu amefufuka, Yesu yu hai. Yesu anaweza kufufua tena, anakuambia usiogope. Kama anaweza kumfufua Lazaro, Lazaro anaweza kumfufua. Ukisoma katika Yohana 11:43 na 44, alimwambia Lazaro alikuwa amekufa siku 4, njoo Lazaro, toka nje, toka nje, toka nje. Hata leo anakuambia katika ile ndoto zako pia za kufanikiwa, bado Yesu anaweza kufufua tena. Ndoto zilizokata tamaa, kama alivyofufuka, bado Yesu anaweza kukupa tumaini. Wewe ambao uliopotea, usiogope, bado Yesu ni tumaini la yote. Yeye ni juu ya yote, yeye ni katika yote, hakuna jambo asiweza kulifanya. Mtumaini tu, mtumaini tu. Kaburi la huzuni litakuwa bustani ya furaha. Kaburi la huzuni lilokuzunguka bado litakuwa ni bustani ya furaha. Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Katika kanisa pia Yesu yu hai. Kama yeye alivyo hai, alivyofufuka naye yuko hai, anatutazamia pia hata sisi pia kanisa katika umoja huo wa mwili wa Kristo tuko hai, tuko hai. Hatuko tena chini ya miito, chini ya uvivu wa nguvu za giza, chini ya utiishi wa nguvu za giza. Anasema tuko hai, tuko hai. Simameni kanisa, juu ya kwamba Yesu yuko hai, Yesu yuko hai kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa hali hiyo hiyo, kwa hali hiyo hiyo tukatamalizia, tukimalizia tukasimama, tukatamalizia. Anasema enendeni, enendeni, enendeni duniani kote, mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wake, kuwa wanafunzi wake, kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo kama kanisa tunatakiwa sasa kuchukua hatua kwenda kuwahubiria watu wengine habari njema za Yesu. Huyu Yesu amefufuka huyu. Kanisa tunatakiwa kuwaambia watu, kanisa lolote ambalo Yesu amefufuka kwao, ni lazima liweze kuwahubiria watu habari njema za wokovu. Usilale tena, usilale tena, usisinzie tena. Bado Yesu katutuma katika Mathayo 28 mstari wa 15 na 20, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Enendeni, enendeni, kwa sababu yeye yuko hai. Mungu atakuwa anaonekana katika ishara na ajabu. Katika unapokuwa mnaenenda, Mungu atathibitisha neno lake, atathibitisha, atakuwa pamoja nanyi. Ishara na ajabu zitatendeka, vifungo na kila namna vitawafungukia, kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi. Na amefufuka sasa. Yeye yu hai, yu hai, yu hai. Yesu anataka tuendelee kuishi maisha matakatifu, Maisha masafi, tuendelee kuishi hata wewe uliokata tamaa, uliorudi nyuma, bado Yesu ashindi, anaweza kukupa tumaini jipya tena, tumaini la kwenda mbele, tumaini la kutumainia, hata kwa moyo uliokata tamaa kabisa ya kufa, akasema mimi kwa yale niliyotenda. Yesu angalie kumbukumbu, aliweza kumsamehe yule mwizi pale msalabani, pia ataweza kukusamehe hata wewe. Hakuna jambo lililo kubwa zaidi ya huruma ya damu ya Yesu. Hakuna damu ambayo inaweza ikazidi huruma na neema ya damu ya Yesu. Usiseme, usijihukumu, usijihukumu katika yale uliyotenda. Wewe mwendee tu Yesu, mwendee Yesu, mwendee Yesu, mwambie Yesu, mtwike bidhaa zake. Yeye kwa kufufuka kwake atakufufuka na wewe pia. Katika hali ya kufa atakuisha tena. Moyo uliokata tamaa atakuisha tena. Ulioisha tena, usikae katika hali ya dhambi tena. Mwambie Yesu, inatosha. Kama yule mwana mpotevu anasema imetosha, nitakwenda kwa Baba. Ndivyo ambavyo amefufuka leo hii, afufuke ndani yako. Wagalatia 2:20 anasema nimeshuhudia pamoja na Kristo, si mimi tena ninaoishi, bali Kristo yu hai ndani yangu, ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu iliyokufunga iko wapi? Usikae tena ndani ya kaburi. Dhambi za sirini ambazo watu wengine hawazijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini unaanguka katika dhambi ambazo watu wengine wanasiri, watu wengine hawajui. Yamkini mke wako hajui, lakini mke wako hajui, lakini yamkini, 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 lakini jua Yesu anajua, jua Yesu anajua, na kila neno linaandikwa katika kumbukumbu la kitabu, katika matendo ya kila namna. Yesu amefufuka leo kutuambia leo hii wito, anakutaka uweze kuja na kuishi maisha matakatifu. Uthamini basi damu yake ya thamani, usitena uishi tena huko ulipoishi. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu sana. Wafilipi 3:10 anasema nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake. Usiishi tena kaburini, yeye hayupo. Usiishi katika dhambi. Kuishi katika dhambi ni kuishi ndani ya kaburi, ni kumfanya Yesu awe ndani ya kaburi. Yesu hayupo tena, Yesu hayupo tena. Nazo funguo za kuzimu na mauti, nazo funguo za kuzimu na mauti. Basi tukiwa tuna tafakari upendo wa Yesu na kufufuka kwake leo hii, inawezekana katika maisha yako yako mengi unayopitia katika magumu, unasema mchungaji, hujui tu au hujui ninayopitia. Ni kweli, ndio maana Yesu alifufuka ili akusaidie. Ndio maana Yesu amefufuka leo ili akuokoe. Anazo funguo za kuzimu na mauti. Yeye anakaa katika hali ya neema, katika kiti chake cha neema. Anasema basi tukikaribia kiti cha rehema na neema ili tupate neema na kusaidia katika mahitaji yetu. Ipo neema katika ufufuko wa Yesu Kristo aliye hai. Tafakari sasa ufufuko wake katika maisha. Nini unataka Yesu akutendee? Mwambie nini unataka Yesu akutendee. Kama kuna mambo ambayo hayaendi sawa, yeye anasikia. Kama ni mwenye dhambi, mwambie Yesu, kuna jambo kweli, kuna dhambi hii inanitesa. Kama nikifa leo hii, mimi siji kwako. Mwambie anasikia. Mwanadamu anaweza asisikie, mwanadamu asikie, mwambie yeye anasikia. Maana yeye anajua yote, hata katika unaopitia. Mwambie, mwambie katika ugonjwa ulio nao, mwambie, mwambie Yesu. Kama aliweza kumponya Lazaro, akatembea kwa miguu, akatoka Bethania, akatoka huko alipokuwa, yapita kilomita kadhaa, akaenda mpaka ule mji alipokuwa anaishi Lazaro. Hatashinda wewe ambaye amekufia, hata shida yeye ambaye amekufia. Wakati huo Lazaro alikuwa bado hajakufia, lakini wewe amekufia, hatashindwa kukuokoa, hatashindwa kukuokoa. Moyo wako mbona uko mbali na Yesu? Mbona umekata tamaa? Mbona umekata tamaa? Yesu anakuita sasa, njoo, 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 toka katika kaburini, toka huko, toka dhambini, toka katika kukata tamaa, toka katika moyo ambao umekauka, toka katika moyo ambao hauna ushirika na Mungu, toka katika moyo ambao umeungana na dhambi, toka katika moyo umeungana na matendo ya giza, toka huko katika matendo ya giza, njoo katika matendo ya nuru, njoo katika matendo ya nuru. Mwambie Yesu. Kama siyo Yesu, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo Yesu, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na neema, na neema, umejawa, umejawa na neema, na neema tele, umejawa, umejawa na neema, umejawa na neema, umejawa na neema, na neema tele. Kwa kifo chako Yesu umepata ukombozi, umejawa na rehema, rehema tele. Nataka tuone upendo wa Mungu sasa, dakika chache tu, nakwambia dakika, lakini naomba dakika 5 hizi. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, tafute uwepo wa Mungu mahali hapa, tafute uwepo wa Mungu, naomba tafute uwepo wa Mungu mahali hapa, tafute uwepo wa ufufuko wake, uwepo wa ufufuko wake, tafute uwepo wa Mungu. Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo mfufuka, Kristo mfufuka. Naomba sasa uwepo wako, naomba uwepo wako, naomba uwepo wako, naomba uwepo, naomba uwepo wako, naomba uwepo wako, uwepo wako ukiwa unaondoka watoto wako, naomba uwepo wako mahali hapa, naomba uwepo wako Roho wa Bwana, Roho wa Kristo, naomba uwepo wako, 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 naomba uwepo wako mahali hapa, naomba uwepo wako mahali hapa, naomba uwepo wako. Naungana na makerubi na maserafi, naungana na makerubi na maserafi, watakatifu wote na watakatifu wote kuliinua jina lako takatifu, kuliinua jina lako takatifu Bwana, ya kwamba ulishinda, ya kwamba umefufuka, wewe ni Bwana wa Bwana, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Simba wa kabila la Yuda, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hapana mwingine, hapana mwingine, hapana mwingine, hapana mwingine, hakuna mwingine. Ndio, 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 Roho Mtakatifu tamalaki, tamalaki sasa, tamalaki, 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 tamalaki mahali hapo, tamalaki, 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 tamalaki. Yesu, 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 oh, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nakubali, nakubali Bwana, nakubali Bwana, unitawale, nakubali unitawale, nakubali unitawale, nakubali najisalimisha kila kitu, nakupa mwili wangu huu uwe hekalu lako takatifu, nakupa mwili wangu uwe hekalu takatifu. Si maisha yangu tena, si mimi tena, bali wewe uwe ndani yangu, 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 uwe ndani yangu. Si mimi tena, bali wewe Kristo katika yote. Sio Yesu, kama sio Yesu, Yesu, umejawa na rehema peke yako, umejawa na rehema wewe Yesu, umejawa na rehema, umejawa na rehema Yesu, umejawa na rehema Yesu, umejawa na rehema Yesu, umejawa, oh Yesu, umejawa wewe peke yako Yesu wangu, Yesu ulifia msalabani, ulitoa mbali Yesu kanihurumia. Yesu ulinirehemu hata pale nilipokataliwa, wewe Yesu kuniacha, hata pale nilipokituliwa ticha, wewe pale unaomba pamoja na mimi. Wewe Yesu peke yako nakupenda. Wewe Yesu sitakuacha. Oh Yesu, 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 Yesu. Umejawa na rehema, na rehema tu. Umejawa na rehema, na rehema tu. Katika ajali ile nilikuwa nife Yesu, lakini wewe ulinirehemu ukanipa nafasi nyingine Yesu. Katika ajali ile ile uliua watu, lakini wewe Bwana umenilinda. Katika ugonjwa ule ule ambao wengine walikufa, lakini wewe umenirehemu, wewe umeniponya. Katika ugonjwa ule ule wengine walikufa, lakini Bwana umenirehemu, umeniinua tena. Katika dhambi zile.